Tumeitwa naye, tumeitwa naye. Yesu alisema, wacheni watoto wadogo waje kwangu, maana ule ufalume ni wao. Nasi watoto wadogo tumeitwa naye, tumeitwa naye.
Sisi watoto tumeitwa na Bwana. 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 Wazazi twawaombeni mtuwaishe kanisani.
Tujifunze neno, tujifunze neno.
Wazazi twawaombeni mtuwaishe kanisani.
Tujifunze neno, tujifunze neno.
Tupate kukulia wokovu kama ninyi. Tupate kukulia wokovu kama ninyi.
Tunapenda kujifunza neno, tunataka kujua Biblia.
Situache nyumbani, tuangalie nyumba. Situache nyumbani, tuangalie nyumba.
Tunapenda kujifunza neno, tunataka kujua Biblia.
Sisi watumishi wa Mungu aliye hai, chipukizi wa Injili tunahubiri. Sisi watumishi wa Mungu aliye hai, chipukizi wa Injili tunahubiri. CWI chipukizi wa Injili, tunaanza na Bwana, twachipuka na Injili. Hatutamwacha Bwana mpaka uzeeni, hatutamwacha, tutaambatana naye. CWI chipukizi wa Injili, tunaanza na Bwana, twachipuka na Injili. Hatutamwacha Bwana mpaka uzeeni, hatutamwacha, tutaambatana naye.
Bwana Yesu asifiwe. Ndugu msikilizaji wa Sibuka TV, leo niko pamoja na watoto. Kwa majina ninaitwa Mwalimu Dr. Suzana Bukuku. Mimi ni mama mchungaji, lakini pia ni mchungaji wa kanisa la watoto katika kanisa hili la Nzovwe Mlimani ambalo liko Mbeya, likiongozwa na mchungaji Dr. Bukuku. Jina la Bwana libarikiwe. Na leo tutakuwa na mdahalo ambao utaonyeshwa na watoto watakaokuwa wanasema habari za mama na baba. Lakini zaidi tunaye mwalimu ambaye yeye ataongoza mdahalo huu. Hivyo nimkaribishe mwalimu aweze kuongoza hiki kipindi.
Mungu awabariki. Karibu kwa usikilizaji mzuri. Karibu mwalimu, na naomba ujitambulishe.
Amen. Asante mama yangu mzuri, Mungu akubariki. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Mwalimu Rachel Joseph. Niko hapa kwa ajili ya kuendesha kipindi hiki cha watoto ambacho maada inasema, je, mama ndiye anayewajibika zaidi katika malezi ya watoto? Kwa hiyo wahusika katika mada hii watahusika watoto wenyewe. Tuna pande mbili za watoto wanaohusika, upande wa ndio na upande wa hapana. Kwa wakati huu nitaenda moja kwa moja kuwakaribisha wale watoto wa upande wa ndio. Upande wa ndio, mtoto karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu naitwa Mama Sifania Mwakasula. Mimi niko katika upande wa kukubaliana na mada inayosema, je, mama ndiye anayewajibika zaidi katika malezi ya watoto? Nitakubaliana kwa hoja isemayo mama ana imani kubwa katika malezi. Mama anaanza kumlea mtoto akiwa tumboni. Kila sehemu anayoenda yuko na mtoto. Hata ukisoma katika kitabu cha Luka sura ya 1 mstari wa 38 nayo inasema, Mariamu akasema, tazama mimi ni mjakazi wa Bwana, na iwe kwangu hivyo kama ulivyosema. Kisha malaika akaondoka akaenda zake. Mariamu alikubali kupokea ile taarifa. Alijua kwamba ile taarifa imetoka kwa Mungu. Hakujali kwamba mchumba wake atamwacha, hakujali kwamba watu watasema nini. Kumbe wakina mama wana ujasiri katika malezi. Amina.
Asante upande wa ndio kwa hiyo hoja yenu nzuri. Wakati huu itakuwa ni zamu ya upande wa hapana. Karibu upande wa hapana.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu naitwa Clara Mshana. Nashukuru upande wa ndio na nashukuru upande wa hapana na wote waliohudhuria katika mdahalo huu. Mimi nipo katika upande wa kukataliana na mada inayosema, je, mama ndiye anayewajibika zaidi katika malezi ya watoto? Nitaenda kukataa hii mada kwa hoja inayosema wajibu wa baba na mama katika malezi. Hata katika Biblia imefafanua ya kwamba baba na mama wanatakiwa kuwa na wajibu katika malezi ya watoto zao. Nitasoma katika kitabu Ndakisha katika kitabu cha Waefeso sura ya 6 mstari wa 4 nayo inasema, nanyi akina baba msiwachokoze watoto zenu, bali waleeni katika adabu na maonyo ya Bwana. Kumbe baba ana wajibu katika malezi ya watoto zake na mama ana wajibu katika malezi ya watoto zake. Nitaenda kuthibitisha katika kitabu cha Mithali sura ya 1 mstari wa 8 naye inasema, mwanangu usiache mafundisho ya baba yako wala usiache sheria ya mama yako. Kumbe baba na mama wanatakiwa kuwa na wajibu katika malezi ya watoto zao. Asanteni.
Asante sana upande wa hapana. Mungu awabariki kwa hoja yenu nzuri. Upande wa ndio mna swali kwa upande wa hapana? Asante. Basi kwa nafasi hii nitawakaribisha upande mwingine wa ndio. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina anaitwa Esther David. Asante meza kuu, upande wa ndio na upande wa hapana, na wote walioshiriki katika mdahalo huu. Mimi nipo hapa kukubaliana na mada inayosema kwamba je, mama ndiye anayewajibika zaidi katika malezi ya mtoto? Nitakubali kwa hoja ifuatayo. Uhusiano wa karibu kati ya mama na mtoto. Kumbe katika jamii inajulikana kwamba mtu aliye na uhusiano wa karibu na watoto ni mama, na mama ndiye ambaye anatumia muda mwingi kukaa na watoto zake na kuwafundisha yale yaliyo mema. Hata kama mtoto shida ikimkuta, mtu wa kwanza kwenda kumwambia shida yake ni mama. Na pia mama ni mtu mwenye upendo sana kwa watoto wake. Kuthibitisha kwamba mama ana upendo, tuangalie Warumi sura ya 12 mstari wa 10 nao anasema, kwa pendo la undugu mpendane nyinyi kwa nyinyi, kwa heshima mkiwatanguliza wenzenu. Kumbe wakina mama ni watu ambao wana upendo wa karibu sana kwa watoto zao. Mfano labda nyumbani chakula hamna wala fedha hamna, lakini mama kwa kuwa ana upendo na watoto wake atahakikisha kwamba watoto wake wanapata chakula vizuri na kufurahia. Amina.
Amen. Asante sana upande wa ndio kwa hoja yenu nzuri. Mungu awabariki sana. Je, una swali kuna swali upande wa hapana? Asante kwa hoja yenu nzuri. Mungu awabariki. Kwa nafasi hii itakuwa ni zamu ya upande wa hapana. Upande wa hapana, karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu naitwa Agnesia Sajile. Nashukuru meza kuu, pia nashukuru upande wa ndio na hapana.
Niko hapa kupinga au kukataa mada inayosema, je, mama ndiye anayewajibika zaidi katika malezi ya watoto? Nitapinga kwa hoja inayosema usawa katika malezi. Kumbe inatakiwa wazazi wote wawe sawa katika malezi. Asipokuwepo baba au mama, mtoto hawezi kuwa katika malezi bora. Nitathibitisha katika kitabu cha Mwanzo sura ya 2 mstari wa 24. Naye inasema, mwanamume atamwacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mke wake, nao watakuwa mwili mmoja. Kumbe baba na mama wakitengana, mtoto hawi katika malezi bora. Na Mungu aliagiza kwamba wawe pamoja na wawe mwili mmoja, hata katika malezi wawe pamoja. Amina.
Amen. Asante upande wa hapana kwa hoja yenu nzuri. Mungu awabariki sana. Upande wa ndio kuna swali kwa upande wa hapana? Asanteni sana, Mungu awabariki sana. Basi kwa nafasi hii nitawakaribisha upande wa ndio, karibu kwa ajili ya kuleta hoja.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu naitwa Esther Makasa. Nashukuru upande wa ndio, nashukuru upande wa hapana na wote mliohudhuria katika mdahalo huu. Mimi naenda kukubaliana na mada inayosema, je, mama ndiye anawajibika zaidi katika malezi ya watoto? Kwa hoja inayosema mchango wa mama katika maadili. Muda mwingi mama hujikita katika kuwafundisha watoto wake maadili mema, lakini baba anakuwa yupo busy na mambo yake. Kwa hiyo mama yeye anakuwa yupo busy katika kuwafundisha watoto maadili mema. Tutaenda kuthibitisha katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 6 kuanzia mstari wa 6 mpaka wa 7. Na anasema, na maneno haya ninayokuamuru leo, nayo yatakuwa katika moyo wako, nao utawafundisha watoto wako, na uyanene uketipo nyumbani kwako, na utembeapo njiani, na ulalapo na uondokapo. Kwa hiyo kumbe yale maadili mema ambayo mama anajua, anakuwa anawafundisha watoto wake ili asije akaja kuaibika. Maana tunajua kwamba mwana mwenye hekima humfurahisha baba, bali mwana mpumbavu ni mzigo wa mamaye. Kwa hiyo mtoto akiwa mpumbavu anakuwa ni mzigo kwa mama. Ili mama asipate ule mzigo, lazima atajikita katika kuwafundisha watoto wake maadili mema. Pia tunajua kwamba baadhi ya baba, mtoto akishaanza kuwa na maadili mabaya, utasikia mtoto amechukua akili za mama yake yule. Lakini yeye mama, mtoto akiwa na maadili mabaya, hawezi akasema mtoto amechukua akili za babake. Kwa hiyo mama ili aepukane na hayo maneno, itabidi amfundishe mtoto wake maadili mema. Amina. Mungu awabariki.
Amen. Asante sana upande wa ndio kwa hoja yenu nzuri. Mungu awabariki. Mna swali upande wa hapana? Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina. Kwa majina yangu naitwa Clara Mshana na swali kwa upande wa ndio. Wewe umesema kwamba mama ndiye anayejikita zaidi kuwafundisha watoto zake maadili mema. Kwani baba na mama hawezi kuwa pamoja kuwafundisha watoto zao maadili mema na wakajenga familia iliyo bora?
Amina. Baba wanaweza wakaungana, lakini mama yeye hujikita zaidi katika kuwafundisha watoto wake maadili mema, kwa sababu anajua kwamba yule mtoto asipokuwa na maadili mema anakuwa mzigo kwake. Kwa sababu hata mtoto akishaanza kuwa na tabia mbaya, utasikia baba anasema mtoto amechukua akili za mamake, lakini mtoto akiwa na tabia mbaya mama anaweza akasema mtoto amechukua akili za babake. Kwa hiyo mama yeye atajitahidi amfundishe mtoto wake maadili mema. Pia msemo unasema kwamba nani kama mama? Amina.
Asante sana kwa ajili ya kuuliza swali, lakini nashukuru kwa yule aliyejibu swali katika namna ya uzuri sana. Hebu tutoe pongezi kwao.
TWR.
Amina, Mungu awabariki. Kwa sasa itakuwa ni zamu ya upande wa hapana. Karibu upande wa hapana.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu naitwa Clara Mshana, nipo katika upande wa kukataa mada inayosema, je, mama ndiye anayewajibika zaidi katika malezi ya watoto? Nitaenda kuipinga hii mada kwa hoja inayosema wajibu mama na baba wanatakiwa kuwa na usimamizi katika malezi ya watoto. Hata katika Biblia imefafanua ya kwamba baba na mama wanatakiwa kuwa na usimamizi katika malezi ya watoto zao. Hata ukiangalia Mwanzo sura ya 18 mstari wa 19 nayo inasema,
Kwa maana nimemjua ya kwamba atawaamuru wanawe na nyumba yake baada yake waishike njia ya Bwana, wafanye haki na hukumu, ili kwamba Bwana naye akamtimizie Ibrahimu ahadi zake.
Amina. Katika hicho kitabu kimeelezea kwamba Sara hakuwa peke yake katika malezi, bali alikuwa na mmewe Ibrahim, na alikuwa anawafundisha watoto zao sheria ya Bwana, na alikuwa anawafundisha watoto zao maadili mema. Kwa hiyo hata katika maisha yetu ya sasa hivi inatakiwa baba na mama wawe na usimamizi katika kuwafundisha watoto zao maadili mema na kuwafundisha kunyoka katika sheria ya Bwana. Asante.
Amina, asante sana kwa hoja yenu nzuri. Upande wa ndio mna swali? Amina, Mungu awabariki. Basi naomba ukae. Kwa Kwa nafasi hii itakuwa kipindi cha ndio. Upande wa ndio mna hoja? Asanteni. Niwakaribishe sasa upande wa hapana. Karibuni upande wa hapana.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu naitwa Mariamu Asajile. Nipo hapa kukataa mada isemayo, je, mama ndiye anayewajibika zaidi katika malezi ya mtoto? Nitakataa kwa hoja inayosema malezi ya baba na mama hujenga jamii imara. Ushirikiano wa malezi kati ya baba na mama huweza kujenga jamii imara. Kwa mfano, yule mtoto katika kucheza ameshuhudia mwizi akipigwa ameuawa. Wazazi wake wanamuita, wanamwambia, mwanangu, umeona jambo hili? Anasema ndio. Anatii. Lakini ukimkuta yule mtoto aliyelelewa na mzazi mmoja, hataweza kuzingatia yale ambayo atafundishwa na wazazi wake, ambao nitahakikisha katika Malaki sura ya 2 mstari wa 15, nao nasema hakuna hata mtu mmoja aliyetenda hivi ambaye alikuwa na ufahamu kidogo. Kumbe baba akimfundisha mtoto kidogo na mama akimfundisha mtoto kidogo, yule mtoto atakuwepo katika maadili mazuri na jamii itamkubali.
Amen. Asante sana upande wa hapana. Asante kwa ajili ya hoja yenu nzuri. Upande wa ndio, je, mna swali? Amina. Asante sana kwa ajili ya upande wa hapana. Pia asante sana kwa upande wa ndio. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Hebu tujipongeze. Amina. Asanteni nyote mlioshiriki katika mdahalo huu, lakini tunao waandishi ambao walikuwa wanatuandikia pointi zetu. Hebu niwakaribishe katika nafasi hii. Upande wa ndio, karibu utuambie tumepata pointi ngapi?
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Anna Simon. Mimi hapa ni mwandishi wa hoja kwa upande wa ndio. Kwa upande wa ndio ampata hoja 3.
Amen. Asante. Hebu tujipongeze. Tunashukuru, lakini kwa sasa nitaenda kumpa upande wa hapana, utuambie tumepata pointi ngapi upande wa hapana.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Deborah Robert, ni mwandishi wa hoja upande wa hapana. Upande wa hapana nimepata hoja 4. Asante.
Amen. Basi tuwapongeze upande wa hapana. Amina. Basi tunawashukuru nyote mliotusikiliza katika mdahalo huu na kuufuatilia. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Lakini kwa kumalizia, Biblia inasema hivi katika kitabu cha Mithali sura ya 22 mstari wa 6, mlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee. Malezi ya baba na mama yana mchango mkubwa katika maisha ya mtoto. Hivyo wazazi tunawaombeni nyote wawili mkishirikiana, baba na mama, kwa kuwalea watoto ili kuwaonyesha njia impasayo kuiendea. Mungu awabariki sana. Ulikuwa nami Mwalimu Rachel Joseph wa kanisa la EAGT Nzovwe Mlimani kwa Dr. Bukuku Mbeya. Namba zangu za simu 0756 69 19 46. Karibu tena tukutane panapo majaliwa kipindi kama hiki. Karibuni sana. Mungu awabariki. Bye bye.
Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimia katika jina la Yesu Kristo. Ndugu mtazamaji wa Sibuka TV, leo tena Mungu amenipa fursa ya kuwepo katika TV yetu nzuri ili tuweze kujifunza namna nzuri au mtazamo wa kimbingu juu ya watoto. Kwa majina ninaitwa Dr. Suzana Bukuku. Mimi ni mama mchungaji na ni mwalimu pia wa maneno ya Mungu. Nipo Nzovwe Mlimani mkoani Mbeya. Karibu sana tujifunze masomo haya. Somo hili linasema kwamba mtazamo wa kimbingu juu ya watoto. Mbingu zina mtazamo juu ya watoto. Mbingu zina mambo ya kujua watoto wao wanaendeleaje katika dunia hii ambayo tumepewa. Kwa hiyo na Mungu wetu ana mtazamo mkubwa sana juu ya watoto. Na wazazi wana mtazamo juu ya watoto. Pengine wazazi wanaweza wakaona mtazamo wao ni kuwalea na kuwafundisha na kuwapeleka shuleni tu ikaishia hapo. Lakini mtazamo wa kimbingu sivyo. Mtazamo wa kimbingu ni kwamba Mungu amekuamini wewe mzazi, ameniamini mimi mzazi, ndio maana amekupa watoto. Ana uhakika kwamba wewe mzazi unaweza kuwaelekeza watoto wakamjua Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Haleluya! Hivyo basi tufuatane na mimi tuone kwamba mbingu zinatazamaje juu ya watoto, au Mungu wa mbinguni anaonaje juu ya watoto, ana makusudi gani juu ya watoto, anawatazamaje watoto walioko kwako, watoto wangu na watoto wangu. Kumbuka kwamba ni watoto wa Mungu. Kwa hiyo kabla sijaendelea mbele zaidi, naomba nimwombe Mungu juu ya somo hili. Baba, katika jina lako Yesu Kristo, ninakuita wewe uliye Mungu wa miungu, Bwana wa mabwana. Umeumba vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Umetupa watoto kama zawadi kutoka kwako. Tunajisikia vizuri kwamba Mungu umetupa zawadi nzuri ya watoto, lakini bado umetupa jukumu na bado wewe unatutazama sisi wazazi kwamba tuna wajibu gani juu ya watoto. Naomba unisaidie katika somo hili, niwezeshe kwa sababu peke yangu siwezi, lakini nikiwa na wewe Yesu ninaweza. Niwezeshe katika somo hili. Mbariki mama yule, baba yule anayenitazama katika Sibuka TV na hata watoto wanaonitazama katika Sibuka TV. Bwana wabariki, wawezeshe kulielewa. Fungua macho yetu ya rohoni na masikio yetu ya rohoni, tukusikilize wewe na tukuone wewe. Kwa jina la Yesu ninaomba nikishukuru, amen. Kama nilivyosema, ndugu mtazamaji wa Sibuka TV, leo tunajifunza mtazamo wa kimbingu juu ya watoto wako. Yesu anakutazamaje wewe na Yesu anatazamaje watoto ulio nao? Yamkini Mungu amekubariki watoto 5, 2, 7, 1, 10 na kadhalika, lakini Mungu anakusudi na watoto wako. Haleluya! Basi tuanze kwanza kuangalia neno la Mungu ambalo linapatikana katika kitabu cha Zaburi 127 mstari wa 3 mpaka ule mstari wa 4. Nitasoma katika jina la Yesu. Tazama, wana ndio urithi wa Bwana, uzao wa tumbo ni thawabu. Kama mishale mkononi mwa shujaa, ndivyo walivyo wana wa ujanani. Nitarudia tena. Tazama, wana ndio urithi wa Bwana, uzao wa tumbo ni thawabu. Kama mishale mkononi mwa shujaa, ndivyo walivyo wana wa ujanani. Kumbe Mungu anavyotazama watoto, Mungu anaona watoto kwanza, watoto ni urithi wa Bwana. Alafu watoto kwa kweli wanapatikana katika tumbo la mama, ambalo tumbo hilo linaonekana kwamba ni tumbo la thawabu sana, ni baraka. Na watoto wanaonekana katika mbingu kwamba wao ni mishale mkononi mwa shujaa. Haleluya! Kumbe wazazi ni mashujaa na mishale ndio watoto. Kwa hiyo wewe mama, wewe baba, wewe mama unayenisikiliza katika Sibuka TV, watoto ulio nao ni mishale, na hiyo mishale iko mikononi mwa shujaa. Mungu anakuona wewe kama shujaa. Tunajua kazi ya mishale ni nini. Kazi ya mishale ni kutupa na kulenga na kupiga adui. Jina la Bwana libarikiwe. Kumbe hawa watoto wetu ni silaha kubwa sana katika familia na katika maisha na hata katika jamii. Jina la Bwana libarikiwe. Niliposoma neno hili liliubariki sana moyo wangu. Nikaona kumbe watoto wetu ni mishale na mimi ni shujaa ninaposhika mshale. Kwa hiyo kazi yangu mimi ni kulenga adui, lakini nitalenga kwa kupitia watoto. Sasa hawa watoto wanahitaji kufundishwa, hawa watoto wanahitaji kuonywa, hawa watoto wanahitaji kama mshale usuguliwe sana ili uweze kumpiga adui. Labda utajiuliza, sasa huu mshale utampiga adui gani? Nilipokuwa ninatafakari hili neno la Mungu, nikaona kwamba katika nyakati na umri ambao Mungu anawapa wazazi, kuna wakati wazazi wanakuwa na nguvu, lakini kuna wakati wazazi wanalemewa. Aidha wakati mwingine wanaugua wazazi, au wakati mwingine wanazeeka hata kama sio wagonjwa, lakini unafika wakati ambapo wazazi hawawezi kufanya mambo kama walivyofanya wakiwa vijana. Sasa hawa watoto wanaowalea ndio wanakuwa mishale ya kupiga adui Kumpiga adui ugonjwa, kumpiga adui labda umaskini. Hawa watoto watakuwa msaada wako. Haleluya! Kwa hiyo kumbe kuna mambo ya kuzingatia katika neno la Mungu. Mbingu zinaona hawa watoto ni kama mshale ulioko kwenye podo ambao unatunzwa, na ndivyo neno la Mungu linasema katika Isaya. Naomba tuone Isaya, kitabu cha Isaya 49 na ule mstari wa 2. Neno la Mungu linasema, naye amenifanya kuwa mshale uliosuguliwa katika podo lake, amenificha. Naye amenifanya kuwa mshale uliosuguliwa katika podo lake, amenificha. Kumbe hao watoto tunawaficha katika podo. Tunaposema tunawaficha katika podo, hii ni lugha ya picha. Ina maana kwamba tunawaficha katika mafundisho ya kimungu. Tunapowafundisha hawa watoto ndio tunawaficha kwenye podo. Ni mishale ambayo itatumika kuwapiga adui. Bila shaka mtazamaji wa Sibuka TV utakuwa shahidi katika maisha yako. Mimi nimeona mara nyingi wazee wanapougua, unakuta wanaumwa, utashangaa unasikia mtoto wake aliyemsomesha, labda aliyemlea katika Mungu, labda ni mtumishi wa Mungu, ndiye anayemsaidia huyu mzee wakati hawezi. Wakati hawezi kabisa. Hata mimi hapa nina wazazi, lakini nakumbuka wazazi wangu walipokuwa wana nguvu, mama yangu alipokuwa na nguvu, alikuwa na uwezo wa kwenda huku na huku, lakini sasa hivi hawezi, ana umri mkubwa. Namshukuru Mungu ameokoka, na mimi mtoto wake nimeokoka. Pamoja na kwamba mimi ni mtu mzima, lakini bado mtoto hakui kwa mzazi. Haleluya! Kwa hiyo unakuta kwamba mimi ninafanyika kuwa msaada kwa mzazi wangu, pamoja na ndugu zangu wengine wanafanyika kuwa msaada kwa mzazi. Anapoumwa anapiga simu, watoto wangu mimi huku leo nimeishiwa, mtoto wangu mimi huku niko hivi na hivi. Kwa hiyo wewe mtoto, kama umesimama katika Mungu, unakuwa msaada mkubwa sana kwa mzazi wako. Haleluya! Kwa hiyo neno la Mungu linasema kwamba naye amenifanya kuwa mshale uliosuguliwa katika podo lake, amenifanya kusuguliwa kuwa mshale. Jina la Bwana libarikiwe. Maana ya kusuguliwa ni nini? Ni pale tunapowafundisha watoto, ni pale tunapowanoa watoto, ni pale tunapowaelekeza watoto, ni pale tunapowaadhibu wanapokosea. Tunapowaadhibu wakikosea, basi hapo ndipo tunaweza kuwa tunawasugua, tunawanoa. Ni mishale mikononi mwa shujaa. Huo mshale sasa, kama mzazi utashika nafasi yako katika kumlea mtoto, katika kumtunza mtoto, kumbuka huo mshale unaweza ukaupiga ukaenda mbali. Ndio pale unapokuwa umemwandaa mtoto katika maneno ya Mungu. Na neno la Mungu linasemaje katika Kumbukumbu 6 na ule mstari wa 7? Neno la Mungu linasema kwamba nawe uwafundishe watoto wako kwa bidii na kuyasema uishipo katika nyumba yako na utembeapo njiani na ulalapo na uondokapo. Nitarudia tena hili neno. Nawe uwafundishe watoto wako kwa kusema kwa bidii, kuyasema uishipo katika nyumba yako na utembeapo njiani na ulalapo na uondokapo. Ndugu mtazamaji wa Sibuka TV, ukweli ni kwamba hakuna anayeweza kukufundishia mtoto wako. Ni wewe baba, ni wewe mama. Unaweza kumfundisha mtoto akakaa katika mstari, akamjua Mungu. Hakuna wa kukufundishia mtoto wako amjue Mungu wako. Ni wewe mwenyewe unatakiwa uwe na juhudi, uweke nguvu katika kumfundisha mtoto wako amjue Mungu unayemwamini. Unafikiri watoto wangu nani atanifundishia? Hata toka mtu mbali aje anifundishie watoto wangu. Kumbuka wanapoenda kanisani, kama wanaenda Sunday school, kama wanaenda kwenye mafundisho ya kanisa, wanapata ziada tu, lakini kazi kubwa iko nyumbani. Na pia kuwafundisha watoto sio kwa kusema tu, matendo yetu tunayoyaishi ndiyo yatakayoweza kuwafundisha hawa watoto. Jina la Bwana libarikiwe. Mtoto wako akifanikiwa, mtoto wako akamjua Mungu, Akafanikiwa katika elimu, akamjua Mungu, akasoma akafika mbali, alafu akamshika Mungu, mtoto huyo atakuwa baraka sana katika nyumba yako. Lakini itakuwa ni jambo la kusikitisha sana, tena itakuwa ni jambo ambalo litaleta masononeko ndani ya nyumba. Unamsomesha mtoto, anafika mbali, anakuwa na kazi, lakini hamjui Mungu. Huyo mtoto pesa zake atakazokuwa nazo ni kwa ajili ya kununua dhambi. Atanunua ulevi, atanunua wanawake, atanunua madawa ya kulevya, atatapanya mali yake hata mahali ambapo hapatakiwi kupelekwa mali yake. Lakini mtoto anayemjua Mungu hakika atakuwa msaada kwako. Huo ni mshale wako. Adui atakapokuja, adui maskini, mtasaidiana na mtoto. Wewe shujaa umeshika mshale, mtoto unapourusha, mtoto anapiga adui. Ile nyumba inakuwa na haleluya, inakuwa na kicheko. Jina la Bwana libarikiwe. Nimeona katika baadhi ya nyumba ambazo Mungu amewapa neema ya watoto wao kumjua Mungu, hakika unakuta watoto wamesoma, wamefika mbali, wamekuwa wazuri, watumishi wa Mungu. Na niliwaona watoto tangu wakiwa wadogo, na wengine kwa bahati nzuri nimewafundisha mahali nilipokuwa nafanya kazi kama mwalimu, niliwafundisha. Lakini tulianza kuwafundisha kwenye vipindi vya dini, tukiwafundisha habari za Mungu. Watoto wale wameshika yale maneno ya Mungu mpaka wakaenda sekondari, wakaenda vyuo vikuu. Leo wamejitegemea, wamekuwa watu wazima na wamekuwa watumishi bora katika makanisa mbalimbali ambako wako. Jina la Bwana libarikiwe. Na wamekuwa baraka kwa wazazi. Nakumbuka nyumba moja, mama mmoja aliugua sana, baba akakata tamaa, baba akawa hana kazi, lakini na mama hana kazi, ila mtoto wao amesoma, amefika mbali, alafu ameokoka, anampenda Mungu, na mtoto mwingine tena na mtoto mwingine. Watoto wale waliungana, wakawachukua wale, wakamchukua yule mama yao, wakampeleka hospitali, akatibiwa, amepona, na yule mama ameokoka, wanaendelea kuabudu. Ni kwa sababu wale watoto wanamjua Mungu. Je, kama wale watoto wasingekuwa wanamjua Mungu, yule mama pengine angepoteza maisha yake. Angesema nimesomesha watoto lakini hawanikumbuki. Wangapi leo tunaona wazazi wanalia, wanasema nimesomesha watoto wangu, wameenda wamepotelea mbali, hapigi simu, sijui yuko wapi, sifahamu hata alipo. Wengine hawajui kabisa hata wako wapi. Ndugu mtazamaji wa Sibuka TV, nikwambie hujachelewa. Wewe uliye na watoto, wewe unayenisikiliza, hebu chukua hatua ya kuwafundisha hawa watoto. Ukiwafundisha watoto hawataiacha hiyo njia hata watakapokuwa watu wazima, hawataiacha kabisa. Lakini pia kumbuka kwamba Ibilisi ana mafundisho yake. Nilikutana na mtoto mmoja mahali fulani, yeye alikuwa mtoto wa darasa la 10, form 2. Nikakutana katika kuzunguka kwangu, katika kufanya huduma, nikakutana na yule mtoto. Nikaongea tena, alikuwa ni binti. Nikamwambia, we binti, unaonekana unampenda sana Mungu, lakini kwa nini unafanya hiki na hiki? Yule mtoto nilishangaa, alifunguka kwangu, akaniambia, mama, mimi kwa kweli nampenda Mungu, lakini kitu nilichofundishwa na mzazi wangu, baba mkubwa, alinifundisha kitu cha tofauti. Nikamwambia, kitu gani alikufundisha kitu cha tofauti we binti? Mbona unaonekana ni mrembo sana, ni mzuri? Ulifundishwa kitu gani? Akasema, nasikitika kukuambia, yule babangu mkubwa mimi alinifundisha uchawi. Niliumia sana na nilishtuka sana. Pengine na wewe unayenisikiliza unaweza ukashtuka. Ninajua watu wengine hawaamini habari za uchawi, lakini Biblia inasema wachawi, waongo, wauaji hawataurithi ufalme wa Mungu. Na hata katika vitabu vya Agano la Kale kuna sehemu inasema kwamba usimwache mwanamke mchawi akaishi. Sasa ina maana nilikutana na binti ambaye alikuwa mdogo lakini alifundishwa uchawi. Nikamwambia, ulifundishwa uchawi wewe? Akasema ndio. Hebu niambie unafanya nini? Yule mtoto alifunguka akaniambia. Nataka nikuambie na kuambia kitu cha ukweli, sio kitu cha kubuni. Ni vitu ambavyo kwa sababu huwa ninakaa na watoto na huduma yangu mimi nawafundisha vijana, nawafundisha watoto, nawafundisha wamama.
Maeneo mengi ambayo Mungu amenipa neema ya kuingia huko, basi Mungu alinipa neema hiyo. Yule mtoto nikamuuliza, kwa hiyo unafanya nini? Mbona unasali kanisa fulani? Kwa nini unafanya uchawi? Akasema, mimi kanisani kazi yetu ni kuwalaza watu usingizi. Kazi yetu ni kutoa mimba za watu. Kazi yetu nyingine ni kuiba sadaka kanisani. Kazi yetu ni kuwafitinisha watu waweze kugombana. Nikagundua kwamba yule mtoto alikuwa ni agent ndani ya kanisa. Kwa hiyo anasali, lakini na alikuwa amehamia lile kanisa, alitoka kanisa lingine akahamia lile kanisa. Nikaongea na yule mtoto akaniambia vitu vya ajabu. Sasa mtoto mdogo namna hiyo asingeweza kuniambia vitu namna hiyo. Nikashangaa, nikasema huyu mtoto alifundishwa na baba mwovu, akafundishwa uovu. Sasa wewe unayenisikiliza, msikilizaji wa Sibuka TV, sikuambii leo uwafundishe watoto mambo maovu. Nataka nikuambie kwamba uwafundishe matendo mema, walijue neno la Mungu, wamjue Mungu, kwa sababu kama utawafundisha watoto vitu viovu, ina maana mwisho wao ni pabaya, wataenda kuzimu, wataenda jehanamu, hawatamuona Mungu. Kwa hiyo tuwafundishe watoto vitu vyema. Kama waovu wanaweza kufundisha watoto vitu vibaya, kwa nini sisi tusiwafundishe vitu vyema? Siku moja tena pia nikawa nimetembelea shule moja. Nilipotembelea shule ile nikafika, nilikuwa naenda kumuona mwalimu mwenzangu, nilikuwa na shida naye. Nilipofika pale akasema, afadhali Mama Bukuku umefika hapa. Tena kuna mtoto ameanguka hapa shuleni, amezimia muda mrefu hajaamka. Kwa sababu alikuwa ananifahamu kwamba nimeokoka, akaniomba kwamba, akasema njoo tukemee pepo. Nikamwambia, Bwana, mimi leo sijaja kukemea pepo, nilikuwa na shida na wewe, siwezi kukemea pepo. Akasema kwa nini? Tumsaidie huyu mtoto. Nikamwambia hapana, tumsubiri tu amke, atatuambia alikuwa wapi. Yule mtoto alipoamka alituambia vitu vya ajabu. Mimi nimekuwa mwalimu kwa miaka kama 35, nimekuwa nikifundisha, kwa hiyo ninajua watoto, matatizo ya watoto na neema inayotembea ndani ya watoto. Ndio maana nimesimama leo katika Sibuka TV kufundisha wazazi kwamba tuwafundishe watoto neno la Mungu, hawataliacha hata watakapokuwa wazee. Jina la Bwana libarikiwe. Basi yule mtoto baadaye akazinduka. Alipozinduka tu tukamuuliza, ehe, wewe ulikuwa wapi? Akasema, akataja kijiji fulani cha mbali sana. Akasema nilikuja kuchukuliwa na rafiki yangu, tulienda makaburini kule. Kumbuka ni mchana. Nani alikuchukua? Nikamwambia wewe, mbona ulikuwa darasani mwalimu anakufundisha? Akasema mwalimu, yani pale darasani waliweka mgomba tu. Waliweka mgomba tu. Ndugu, niko katika TV hii sio kufundisha uchawi, lakini nataka kusema hivi, wako watu wanafundisha vitu viovu kwa watoto. Usipochangamka kumfundisha mtoto wako neno la Mungu, basi ina maana atafundishwa kitu kiovu. Usikubali mtoto wako akafundishwa kitu kiovu. Na wewe fanya utafiti anaporudi nyumbani, maana wengine wanakuwa na makundi mabaya. Kwa hiyo aliponieleza namna hii nikaona la, kwa kweli, lakini asante kwa Mungu, nilimfuatilia yule mtoto, tukamweleza habari za Mungu mpaka yule mtoto akaamua kuokoka. Tukaenda kwa wazazi wake, hata wazazi wake tukawaeleza habari za wokovu. Asante kwa Mungu, mama yake akaamua kuokoka na yule binti akaamua kuokoka. Sasa hivi ni mshirika wa kanisa fulani, anaendelea kuabudu, aliacha mambo ya giza. Haleluya, jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo mambo ya kuzingatia, kwa sababu tunaangalia mtazamo wa kimbingu juu ya watoto, tuzingatie vitu gani? Kwanza kabisa, ndugu yangu, ninakuomba hivi ujue kwamba Mungu anataka tuwaone watoto kama yeye anavyowaona. Tuwaone watoto kwamba ni watumishi wa Mungu. Tuwaone watoto kwamba ni kanisa la baadaye. Tuwaone watoto kwamba Mungu anaweza kuwatumia hata watoto wako. Katika Mathayo 19 na ule mstari wa 14 tunaona neno la Mungu linasema, lakini Yesu akasema, waacheni watoto wadogo waje kwangu, wala msiwazuie, kwa maana walio mfano wa hao ufalme wa mbinguni ni wao. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu anawaona watoto wadogo kwamba ufalme wa mbinguni ni wao.
Huwezi ukaanza kumfundisha mtoto amekuwa mtu mzima. Hata Waswahili wanasema mkunje samaki angali mdogo. Ndio maana tunang'ang'ana na watoto wadogo. Kama mchungaji wa mahali pamoja, wazazi wa familia yoyote, mkachukua hatua ya kuanza kuwafundisha watoto, hakika watoto watamjua Mungu wa mbinguni. Utakuwa umepanda mbegu ya kumjua Mungu wa mbinguni. Na jambo lingine tunalotakiwa kujua kama wazazi, katika Wakolosai 3 mstari wa 21, neno la Mungu linasema kwamba nyinyi akina baba msiwachokoze watoto wenu wasije wakakata tamaa. Kumbe wazazi tunaweza tukawa tunawafundisha watoto, lakini pia tunatahadharishwa tusiwachokoze watoto wasije wakakata tamaa. Tunawachokozaje watoto? Wakati mwingine hatuwapi mahitaji muhimu kama wazazi, kwa mfano chakula, mavazi ya kuvaa. Tunapoachilia hawa watoto wakawa na uhitaji mkubwa, ndipo tunapowachokoza wanakata tamaa, hata wanaweza wakaondoka wakaenda mbali. Wakaanza kupewa vitu na watu wa dunia, wakaanza kupewa vitu na wanaume kama ni wasichana. Alafu unakuta kwamba watoto tunawaingiza katika mazingira mabovu. Kwa hiyo hapo tunakuwa tunawachokoza watoto, yani tunawakatisha tamaa. Mungu atusaidie sana. Tuwafundishe watoto wetu waache uovu, tuwatie moyo katika vipawa walivyo navyo. Sasa wakati mwingine tunawachokoza watoto vipi? Wakati mwingine wanatakiwa kwenda kanisani, alafu baba na mama au mama anasema, nyewe watoto mkae hapa nyumbani, muwe mnachochea maharage mpaka yaive, mimi naenda kanisani. Huko ni kuwachokoza watoto. Ina maana watoto hawana nafasi, hawana fursa ya kwenda kanisani na kujifunza maneno ya Mungu. Watakata tamaa, watasema sisi ni wa kukaa nyumbani, sisi ni wa kulinda nyumba. Au unakuta watoto wa kiume unawapa kazi. Wazazi tujihadhari na tabia hizo. Kama upo mzazi mwenzangu unafanya kitu cha namna hiyo, tuache mambo kama hayo. Wazazi pia tunatakiwa tuwe na muda na watoto wetu. Katika kitabu cha Mithali 4 ule mstari wa kwanza mpaka wa 4, neno la Mungu linasema hivi: wanangu, yasikilizeni mausia ya baba yenu, tegeni masikio mpate kujua ufahamu. Hapa tunatakiwa kufanya ibada pamoja na watoto. Tufanye ibada pamoja na watoto. Tufanye maombi pamoja na watoto. Tukifanya hivyo, tutakuwa tunatengeneza mishale, tutakuwa tunaisugua mishale, tutakuwa tunaitunza mishale ndani ya podo. Haleluya! Na hiyo mishale itakufaidia wewe. Kumbuka hiyo mishale ni mali yako. Kila mtu ana mishale ambayo Mungu amemkabidhi. Sasa utatoka we ukaazime mshale wa ndugu yako, wa jirani yako, kwamba Bwana nisaidie huo mshale. Haitakuwa rahisi sana. Mshale ni wa kwako, ni watoto uliopewa, ndio mishale yako. Kama uamini haya maneno, wewe subiri fainali uzeeni. Utakapozeeka utaona kwamba au watoto ni faida au ni hasara. Sasa ili tutengeneze kizazi cha kiungu, kizazi chenye nguvu, chenye mtazamo chanya na Mungu, chenye kumtumikia Mungu, chenye kujali hata wazazi, ni pale tunapowatunza watoto wetu. Jina la Bwana libarikiwe. Hebu tuangalie faida chache namna ya kuwalea hawa watoto. Tuone hizo faida za kuwalea watoto katika Mungu. Faida ya kwanza, watoto wako watakuwa na maisha marefu. Kumbe ukimlea mtoto katika Mungu na mtoto huyo akawa anamtii Mungu, mtoto huyo akamheshimu Mungu, mtoto huyo akawa anajua kuomba, mtoto huyo akawa anajua kwenda ibadani na kumwabudu Mungu, huyu mtoto kutamfanya awe na maisha marefu. Kwa nini? Kwa sababu dhambi inatafuna, inamaliza maisha. Nimeona watoto wengi, wengine wameenda university, walikuwa wazuri, walipoenda university wakarudi. Sisemi kwamba kwenda chuo kikuu ni vibaya, hata mimi nilienda chuo kikuu, nilisoma. Lakini unapoenda huko unakuta wengine wameacha njia ile ya kweli, wameambatana na mambo maovu kabisa ya dunia. Kwa hiyo ndugu yangu, Ukisoma katika Waefeso 6 mstari ule wa 2 mpaka wa 3, neno la Mungu linasema kwamba Mungu atawapa miaka mingi, wataongezewa miaka. Mtoto yoyote anayemheshimu Mungu atakuwa na miaka mingi. Kwa sababu akitenda dhambi, mfano akawa anatenda dhambi, akapata magonjwa ya ukimwi, akapata magonjwa sijui ya kaswende, gonoria, sijui nini, huyo mtoto maisha yake ni mafupi. Kama mtoto anafanya dhambi, maisha yake ni mafupi. Yaani ni maisha mafupi. Lakini mtoto aliyetulia ndani ya Mungu, maisha yake ni marefu, kwa sababu ni ahadi ya Mungu kwamba ukimcha Mungu ndio mwanzo wa maarifa na utaongezewa siku zako za kuishi. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Watoto wako, faida nyingine ni nguvu zako za baadaye. Unapozeeka, unapougua, utakapokuwa na shida, nguvu zako zitakapoisha. Unaona, wakati mwingine huwa tunaangalia hata wazee waliozeeka, unakuta kwamba labda ameugua, amefika mahali anakufa. Sasa hata watu wanasema jamani, tusizike, tumsubiri mtoto wake fulani, yuko mahali fulani. Watatunza hiyo maiti mpaka huyo mtoto aje, kwa sababu mtoto huyo alifanyika baraka kwa wazazi, kumuuguza, kumtumia matumizi, kufanya nini. Labda niwaulize wazazi wenzangu kwenye Sibuka TV, hata mimi nina watoto. Nani asiyependa baraka kutoka kwa wazazi, kwa watoto wake? Nani asiyependa kutunzwa na watoto wake? Mimi najisikia vizuri sana hata mtoto wangu akiniletea kitenge akisema, mama, kitenge hiki hapa, najisikia vizuri. Hata kama nina nguo, lakini najisikia vizuri, naona huyu mtoto amenitambua kwamba mimi ni mzazi wake. Anaponunua shati la baba, baba shati hili hapa, baba suruali hapa, tunajisikia vizuri. Kwa hiyo kumbe tuanze mapema kuwasaidia hao watoto. Lakini tukiwaacha tu tutaanza kulalamika, nimesomesha watoto hata hawanijali, hawanioni, hawaniangalii. Angalia watoto wa fulani wanaangalia, wamemjengea baba yao nyumba, wamemjengea mama yao nyumba, wamemsaidia baba, wamemnunulia gari, wamemnunulia baiskeli, wamemlimia shamba na kadhalika na kadhalika. Hizo zinakuwa ni baraka kwa watoto, lakini lazima tuanze na watoto. Tukiwafundisha watoto kwanza, watakuwa baraka katika nyumba zetu, alafu pili watakuwa baraka katika kanisa. Watoto ni kanisa la sasa na baadaye. Jina la Bwana libarikiwe. Pia itapendeza sana. Faida nyingine ya kwamba watoto wako wataendelea kumtumikia Mungu. Wamtumikie shetani kweli? Kweli wamtumikie shetani? Hapana. Watoto wetu wamtumikie Mungu. Nikisoma habari za Nuhu, mimi zinanifurahisha sana moyo wangu. Nasema Nuhu alipewa watoto, aliwafundisha, lazima aliwafundisha. Alafu wale watoto alipowafundisha, na wale watoto wakaerevuka, wakamshika Mungu wa Nuhu, na hata wakaolewa na kuoa na wacha Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Tunapowafundisha watoto jamani, tuwafundishe watoto hata waachane na marafiki wabaya, na watakapokuwa wanataka kuoa au kuolewa, tuwaambie kwamba waoe katika jamii ya waaminio, kama neno la Mungu linavyotuambia katika Wakorinto kwamba msifungiwe nira na watu wasioamini. Maana akifungiwa nira na mtu asiyeamini ataivuruga imani yake. Kwa hiyo ndio maana sisi tuna msimamo kwamba tuliookoka, hata wewe unayenisikiliza ndugu msikilizaji wa Sibuka TV, utapenda sana mtoto wako aolewe na mtu wa imani yako. Nani wa kukufundishia? Ni wewe mwenyewe. Kwanza wewe ujitoe kwa Mungu, kwa sababu pia ni ngumu sana kufundisha kama wewe mwenyewe huna Mungu. Ukiwa huna Mungu ni ngumu, ni ngumu sana. Kwa hiyo jitahidi wewe mwenyewe uokoke, ndugu mzazi, umjue Mungu akupe maarifa namna ya kuwafundisha watoto. Peke yako hutaweza. Watoto ni wajanja mno, wana tabia kama tatu. Unaweza ukakuta ana tabia ya nyumbani, anajua wazazi wanaongea vipi. Ana tabia ya shuleni, alafu ana tabia ya mitaani. Anapofika nyumbani anaongea kama nyumbani. Kwa mfano, kama wewe umeokoka, akifika nyumbani sasa, Bwana asifiwe mama, Shikamo, Bwana asifiwe baba, shikamo. Unasema mtoto wangu anamjua Mungu. Lakini anapotoka nje anaambatana na watu wengine. Kwa hiyo wafundishe watoto wako kwamba popote mtakapoenda Yesu anawaona. Msibadilishe mwenendo wenu mkiwa ndani, mkiwa nje, mkiwa shuleni, mshikeni Mungu. Utapata thawabu kubwa sana mbele za Mungu na Mungu atakubarikia kweli kweli. Jina la Bwana libarikiwe. Nitoe ushuhuda wa mwisho kuhusu watoto wangu. Mimi tulikuwa tunafanya huduma na mume wangu mahali fulani, katika hospitali fulani. Tunapoenda kufanya huduma ile na mume wangu, tulikuwa tunaenda jioni saa 1 mpaka saa 2. Kwa hiyo tunakuta watoto wetu wamekaa wanaangalia TV. Lakini tulipokuwa tukirudi, wakisikia tu tumefungua mlango wa geti, huyo mkubwa alikuwa anawaambia wenzie, anasema haya, piga magoti, piga magoti, piga magoti. Wanapiga magoti. Sasa sisi tunapofungua mlango wa ndani tukiingia, tunasikia wanao, oh haleluya, haleluya Bwana Yesu, haleluya. Sasa mimi nilikuwa nafarijika sana, najua hawa watoto wanampenda Mungu. Kumbe hata walikuwa hawaangalii nyimbo, ila walikuwa wanaangalia nyimbo tu za kidunia na miziki ya kidunia. Nilijuaje hayo? Baada ya hawa watoto kukazana kuwafundisha maneno ya Mungu, wakaamua binafsi kumpokea Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi katika maisha yao, wakaokoka. Na wengine ni watumishi wa Mungu sasa hivi, wengine waimbaji, wengine wamama wachungaji, wanamtumikia Mungu. Ni watoto wetu wa kuwazaa. Lakini walipokuwa wadogo ndio wakaniambia kwamba mama, tulikuwa tunawadanganya, sisi tulikuwa hatuabudu, ila tukisikia tu mmefungua nini, mmefungua milango, basi kaka anatuambia tuombe, tuombe. Hata tulikuwa tuombi, tulikuwa tunainama tu. Unaona? Kwa hiyo watoto walikuwa wanajua ile lugha ya nyumbani kwamba mama na baba wameokoka. Kwa hiyo wao wataendelea tu kusema haleluya, lakini kumbe Mungu wa mbinguni alikuwa anawaona. Asante kwa Mungu, kuna wakati wakakutana na Mungu wakaokoka, na sasa wameokoka, wanampenda Yesu. Ndugu mtazamaji wa Sibuka TV, yamkini una kilio na juu ya watoto wako, unasikitika watoto wako, hujachelewa. Bado yuko Mungu anaweza kuwaokoa watoto wako. Mbingu zinakutazama wewe, unawafundisha nini? Anza wewe. Mwalimu mzuri ni yule ambaye anayafahamu yale anayoyafundisha. Huwezi ukawa unafundisha vitu ambavyo huvifahamu. Mimi nafundisha kitu ambacho nakifahamu. Yesu aliniokoa kama Bwana na Mwokozi katika maisha yangu. Ndio maana nakufundisha na wewe. Najua ni kazi kulea watoto, na nyumba nyingi zina kilio kwa ajili ya watoto. Lakini leo tukishikamana, tukarudi wote kwa Bwana Yesu, tukamlilia Bwana Yesu, Yesu atatupa njia namna ya kuwafundisha watoto wetu. Haleluya! Jina la Bwana libarikiwe. Ninapenda kuomba wewe unayenisikiliza, mzazi uliyekata tamaa kwamba watoto wako pengine wamepotea, pengine umeshindwa kuwafundisha, leo napenda nikuombee. Baba, katika jina lako Yesu Kristo, mfalme wa amani, tazama mama yule ninamleta mbele za uso wako. Analia kwa ajili ya mtoto wake ambaye ni mlevi. Mwingine analia kwa ajili ya mtoto wake ambaye ni mzinzi. Mwingine mtoto wake amepotea. Bwana Yesu, naomba umwangalie mama yule, msaidie ili mtoto wake aweze kurudi. Shughulika na maisha yake, muokoe huyo mama, msaidie katika jina lako Yesu Kristo, umsaidie Bwana Yesu. Naomba popote ulipo, kama hujaokoka nifuate maneno haya ili niombe na wewe mzazi uokoke leo. Sema, Bwana Yesu, nakuja kwako, mimi ni mwenye dhambi, naomba unisamee, nimeshindwa kulea watoto wangu vizuri kwa ajili ya maisha yangu, nioshe kwa damu yako, natoa maisha yangu leo kwako, uniokoe Bwana Yesu, nifanye niwe mtoto wako, nikutumikie wewe, ili na watoto ulionipa ili waweze kuja kwako. Nisaidie Bwana Yesu, peke yangu sitaweza. Asante kwa kuniokoa. Ninaamini kwamba kwa maombi haya umesikia maombi yangu na umeniokoa. Katika jina la Yesu ninaomba nikishukuru, amen. Ndugu mtazamaji wa Sibuka TV, leo naomba niishie hapa. Kwa majina yangu nilisema ninaitwa Mwalimu Dr. Suzana Bukuku. Namba yangu ya simu ni 0754552889. Nitarudia tena, Namba yangu ya simu ni 0754 552 889. Napatikana Nzovwe Mlimani, kanisa la EAGT kwa mchungaji Dr. Andongwisye Bukuku, Mbeya. Karibu sana. Naomba tuonane tena kipindi kijacho, tutajifunza hatua 15. Tufanye nini ili watoto wawe watumishi wa Mungu? Tufanye nini ili watoto watazamwe na Mungu wa mbinguni kwa jicho la huruma na la baraka? Karibu sana na Mungu akubariki. Kwa heri, Mungu akubariki sana. Amen.
EAGT.